Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ala, amma ba'd. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi kitabu cha Risalatul Jamia, tumefika katika mlango unaosema az-zaka. Wa amma az-zakatu, ama zaka, wa hiya rabi'u arkani al-islam, nao ni moja ni ya nne katika nguzo za Uislamu. Fatajibu, basi yapasa zaka ala kulli muslimin, kwa kila muislamu, maarifatu anwa'i al-amwali alwajibati fiha, yalazimu kwa kila muislamu kujua sampuli za mali ambazo inalazimu ndani yake zaka. Wahia, nazo mali zenyewe, annamu ni wanyama hoa, wale wanyama wanaolelewa nyumbani, ng'ombe, mbuzi na kondoo na ngamia. Wanakdani, na fedha na dhahabu. Watijaratu, na biashara. Warikazu, na mali yaliyozikwa zamani. Walmadinu, na maadini. Walmuasharatu, na zenye kufanywa fungu la kumi. Wahia, nazo muasharatu, alhububu ni tembe zile za kula za tembe tembe kama mchele, maharage, ngano. Wathimaru, na matunda. Na matunda yanayotolewa zaka ni zabibu na tende. Fala zakata, basi hapana zaka fi ma siwa naami asaimati, kwa wanyama ambao kwamba hawatungwi. Washtaratu alhaulu, na shartishwa mwaka laha, kwa hao wanyama. Wakadhalika, na vile vile yushtaratu, inashartishwa mwaka linukudi, kwa pesa, wa tijarati, na biashara. Washtaratu, inashartishwa fi hadhihi alanwa, katika sampuli hizi, annisabu aidan, kiwango vile vile, mpaka ifike kiwango maalum ndio uweze kutolea zaka. Wanyama wana kiwango chao, ambao kwamba ng'ombe ni ng'ombe 30, mbuzi na kondoo akifika 40, ngamia ni 5. Na mali ama pesa anasema ni dirham 200 za fedha au mithqali 20 ya dhahabu. Wawajibu naqdaini, na inaopasa kutolewa maana lazimu katika fedha na dhahabu, wa tijarati, na mali ya biashara, robo ushrin, ni robo ya fungu la kumi. Kile kitu utagawanya mara 10, kisha ile moja katika 10 utaigawanya tena mara 4. Kwa mfano katika 1000 utatoa shilingi ya 25, sababu ukigawanya mara 10 kila mmoja atapata 100. Kisha ile 100 ukigawanya watu 4 kila mmoja atapata 25. Kwa kila 1000 utatoa shilingi 25. Wajibu alhububi wathimari, na inalazimu katika matembe, chakula za tembe tembe, wathimari na matunda, alati ambapo kwamba sukiyat bimunatin, imenyoshelezwa kwa gharama, nisfu ushri, ni nusu ya fungu la kumi. Tagawanya mara 10, ile mara moja ndio utatolea zaka, na ile moja utagawanya tena mara mbili, nusu yake ndio utatoa zaka. Na matunda pamoja na hubub inapasa zaka inapofika kapu 5. Ifikisha kapu 5 itakuwa ni zaka. Inshallah tafanya bidii tutafute tujue kilo ni ngapi katika halaka ama kitabu cha pili tutakuja kueleza masala zaka. Inshallah tutaeleza itakuwa ni kilo ngapi kapu moja, kapu 5 itakuwa ni kilo ngapi. Wa bighairi munatin, na kama amenyesheleza pasina gharama, al-ushru utatoa fungu la 10, tabakia na 9 utatoa fungu moja. Wa zakatul fitri, na zaka za fitri, wajibatun ala kulli muslimin, inapasa kwa kila muislamu. Zakatul fitri ni ile zaka inatolewa siku ya Idul Fitri, mfungo mosi. Idha fasalat an qut, idha fadalat, pindi kizidi, an qutihi, na chakula chake, wa quti man yaqutuhu, na chakula cha wale ambao kwamba anawalisha, yawmal Eid wa lailatihi, siku ya Idi na usiku wake, kitakachokuzidi utatoa zaka. Si utoe chote, utatoa ile inayopasa katika zaka. Arba'atu amdadin bimuddi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni zibaba zinne kwa zibaba za Mtume. Watajibu niyatu fil jamii, na inapasa utenia katika amali yote ambayo kwamba wanazifanya. Na zibaba zinne kwa sasa wanazuoni wamekhtalifiana katika kauli tatu. Kuna waliosema ni kilo 2, kuna waliosema ni kilo 2.5, na kuna waliofika mpaka kilo 3. Kwa hiyo unapotoa kilo 2 ama kilo 2.5 au kilo 3, tayari imekuwa imefika zibaba zinne. Wala yajuzu an yasrifa zakata, wala hafai kupeana zaka, wal fitra na fitri, zakatul fitri, illa ila hurrin muslimin, isipokuwa kwa muungana muislamu, muttasifin bi sifati ahadi al asnaf thamaniyati, anayesifika kwa moja ya sifa za Nane. Kalfaqari, kama fakiri, walmiskin, na miskini, wa kaunihi ghaira hashimin, asiwe ni Banu Hashim wala Mutalibi wala Banu Muttalib wala maula lahum wala maulan lahuma wala muatahuri wao wawili. Ikiwa ni Banu Hashim ama ni Banu Muttalib ama muatahuri na hawa wawili, hapewi zaka. Wajibu istiabu almawjudina minhum, na inapasa kuwaeneza wale ambao kwamba wamepatikana katika wanaostahili kupewa zaka, ikiwa kile kitu cha enea, lakini ni kitu kidogo, basi utampa mmoja wao na atakuwa zaka yako insha Allah imesihi. Mpaka hapa tutakoma. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi.